Jumatatu, shughuli za maandalizi zinaendelea huku mgawanyiko baina ya viongozi wa magharibi ukiwa tayari umeshuhudiwa. Gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya alipuuzilia mbali vitisho vya wandani wa kina wa ANC Musalia Mudavadi kuwa watasusia ziara hiyo kutokana na kuwa Mudavadi ametengwa. Wakati huo huo, waziri wa madini John Munyes ameendeleza kukagua miradi ya madini atakaozindua Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ni pamoja na kiwanda cha mawe huko Vihiga.
Wakazi wa magharibi wana matarajio mengi kwamba ziara ya Rais Uhuru Kenyatta itaweza kuwapa majibu kwa maswali mengi ya kimaendeleo ambayo bado hawajajibiwa.
Niko na furaha kusema kwamba wiki iliyopita mimi pamoja na waziri na magavana wengine kutoka Western Kenya tulikutana na president huko Mombasa na tukajadiliana maneno ya maendeleo ya miradi ambayo national government inafanya Western Kenya, na mmoja wa mradi ambao tulizungumzia ni huu mradi wa kiwanda cha mawe hapa Vihiga County. Na wakati tulizungumza, president alikuwa na furaha kubwa sana, na wakati nilitoa ile cheti title deed ya hii shamba na kupeana kirasmi kwa serikali, na ndio hapo alisema kwamba yeye angependa kuja hapa mwenyewe binafsi aone kweli hii shamba iko, na ako na furaha sana kuanza kiwanda ya kusiaga mawe. Sisi tuko na furaha watu wa Vihiga, na ita create employment kwa vijana wetu wa sehemu hii na sehemu zote saa hii county kwa jumla.
We've come here to prepare the commissioning of the granite processing plant. This was a directive by His Excellency the President as early as 2013. And all this time we've been preparing. We have undertaken feasibility studies in 2018. We validated the report of our finding and realized we have a bigger potential of granite in Vihiga. Now it has come a time when we want to construct the factory. So His Excellency the President has directed us that by Monday he will be at commission that processing plant. Na hiyo itakuwa ni kazi kwa vijana wa hapa, itakuwa ni uchumi ndio tutakuwa tumeboresha hapa. Investor who is of an Italian origin is going to be the one investing in this project. We're in the process now. We've identified the investor. We're in the process of finalizing the tender system, which should be done in the next 1 or 2 days. But the president realized, okay, this must start quickly. So that's why we want to come and identify the area, commission, and tell Kenyans this is what we're going to do in this area.
President visiting the region is not an exercise of the governor. It's the exercise of the national government. It's a national function. So the national people, we have the regional commissioner, county commissioners, they will communicate to the leaders. Because me, I have no that responsibility of communicating. What I know that the president will come here and due communication will be done. And I know every leader will be involved. In fact, as soon as we know, we confirm that Monday is the D-Day, we were proposing that we have a leaders meeting in Nairobi on Friday, so that as leaders, all leaders in this region are here. But in everything, there must be a starting point. You can't be talking to 100 leaders. You talk to relevant ones first, then involve the rest when the exercise is ready.
Mtazamaji, taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo utakuwa unazipata mwendo wa saa 7. Naweza kufahamu mengi zaidi ambayo amejitokeza katika nyanja mbalimbali. Utakuwa naye Brenda Radido akikuletea taarifa zaidi, lakini kuanzia saa 6 mtazamaji, wana michezo naona wako studioni tayari, watakuwa kuletea mengi zaidi yanayoendelea kule katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo, kufahamisha mengi zaidi. Je, Wakenya wamefanya namna gani kuhusiana na mashindano haya, lakini muhimu zaidi kutaja ni kwamba Shujaa sasa itakuwa inaelekea humu nyumbani baada ya kukamilisha safari yao katika mashindano hayo. Wamekamilisha mashindano hayo katika nafasi ya 9. Lakini kwa mengi zaidi basi tuachie na michezo wa kupashe kwa kina. Mie kwa jina Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tupatane mwendo wa saa 5 hapo kesho tena katika taarifa za